Na kwingineko, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa yuko katika nafasi bora ya kubadili uchumi wa taifa hili uliodorora. Akizungumza katika makao makuu ya chama chake ambako aliwapokea wanachama wapya waliogura vyama vyao na kujiunga na ODM, Raila aliwaambia WaKenya wawe tayari kwa mabadiliko ya kiuchumi chini ya uongozi wake. Zainab Said ana maelezo zaidi.
Akiongea baada ya kuwapokea wanachama wapya waliogura chama cha ANC na kujiunga na ODM huko Meru, akiwemo aliyekuwa katibu wa wizara Mukiri Kirinya, kiongozi huyo wa ODM alisema lengo lake ni kushuhudia nchi hii ikiwa imefufuka kiuchumi.
Tunaweza kubadilisha nchi hii, hii iwe nchi ambayo imeendelea. Tuache kugombana hapa na pale kwa mambo madogo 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 madogo, mambo iko makubwa kubwa kubwa yanaweza kufanya.
Hata hivyo, kinara huyo wa upinzani alishauri WaKenya wasikubali kuyumbishwa na mambo yasiyo na maana, huku akiahidi kwamba serikali yake itajumuisha wote iwapo atachaguliwa rais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Hii tofauti yetu ambayo tuko nayo ya kilugha ya kimila ni utajiri wetu. Unity in diversity. That is our heritage and that is our pride. We should be proud to be Kenyans. This is what we should be.
Huku akipuuzilia mbali dhana eti hawezi kubalika miongoni mwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya, Raila alihimiza WaKenya kudumisha amani na waepuke na siasa za ukabila.
Nilikuja juzi huko Meru, wengine walikuwa wamesema ati kupanda milima ni ngumu sana, watu wa kutoka huko ziwani huko hawawezi kupanda milima. Mimi nikawaambia, mimi jina yangu ingine naitwa Tinga Tinga, na Tinga Tinga na wheelbarrow gani inaweza kupanda milima haraka?